Namwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.
Mheshimiwa Waziri alitoa agizo la kwamba tusitishe ujenzi wa shule ya msingi katika eneo la Kipanga, shule ambayo wananchi wa eneo hilo, wananchi wa kata ya Wazo waliamua kwa upendo wao mkubwa shule hiyo iitwe Dr. Samia Suluhu Hassan Primary School. Kwa nini waliamua hivyo? Mheshimiwa Rais Dr. Samia wakati anakwenda Bagamoyo miaka kama miwili iliyopita kurekodi filamu ya Royal Tour, alipenda kusimama, alisimamishwa na wananchi pale Tegeta. Na sisi viongozi tulipoambiwa Mheshimiwa Rais atasimama kusalimia wananchi tulikuwepo. Aliwaomba wananchi watoe kero. Wananchi wa Tegeta ambapo eneo hilo la Kipanga lipo walisema kero yao ya kwanza ni elimu, ya pili ni elimu na ya tatu ni elimu. Elimu kivipi? Wakasema watoto wao wanakwenda mbali kufuata elimu ya shule ya msingi. Kata ya Wazo ina wakazi wengi, na kwa sensa ya mwaka 2022 kata ya Wazo ndiyo kata inayoongoza katika manispaa ya Kinondoni, katika wilaya ya Kinondoni kuwa na wakazi wengi. Ina jumla ya wakazi 153,013. Hiyo ni idadi ya wakazi wa kata ya Wazo. Kwa jiografia kata ile inahitaji miundombinu mingi. Wanahitaji miundombinu ya barabara ya kutosha, wanahitaji miundombinu ya shule ya kutosha. Wana idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanahangaika kwenda kutafuta elimu. Kwa hiyo tuliamua kuwashirikisha wananchi wenyewe wa mtaa wa Wazo ambako mtaa ule una wakazi wengi. Wakachagua eneo la Kipanga kwamba wangependa uwanja ule ujengwe shule ya msingi ili watoto wao waweze kupata elimu mahala pale. Na kwa kuwa tayari Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kilio kile cha wananchi, aliiletea manispaa ya Kinondoni fedha ili tuanze ujenzi huo. Na manispaa hii ilipokea jumla ya shilingi milioni 433,669,000. Na sisi tukasema hatutaki kuchelewa. Wananchi walikutana kwenye vikao mbalimbali vya kitaratibu. Mheshimiwa diwani wa Wazo yupo hapa, Mheshimiwa Manyama, wakaamua kwa kauli moja, zaidi ya wananchi walikuwa takriban 150, wakasema pale pajengwe shule. Badala uwanja ule kukaa na watu usiku wanafanya fanya mambo yao ya marosoroso na hivi na hivi, nyinyi mnajua nikisema namna hiyo, ni bora uwanja ule utumike kwa ajili ya elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha, elimu ndio maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tukaamua shule ijengwe pale. Tumeanza maandalizi, pamechimbwa msingi, na kwa kuwa eneo lile si kubwa sana, tukasema sasa ni lazima tufikirie nje ya box, tujenge shule kwa mtindo wa gorofa. Kwa hiyo pale tulikuwa tunajenga gorofa ambalo litakuwa na jumla ya madarasa 18. Floor ya kwanza itakuwa na madarasa 6, floor ya pili madarasa mengine 6 na floor ya nyingine madarasa 6. Kwa hiyo madarasa ambayo yangekuwepo pale ni madarasa 18. Lakini tukasema mbali ya madarasa hayo 18 tunahitaji tuwe na vyoo. Kwa hiyo pale pia kungekuwa na vyoo jumla 33. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga shule ya kisasa kabisa katika eneo lile ambayo ingesaidia community, jamii yote ya wanawazo, ya watoto maskini ambao tusingependa wahangaike kwenda mbali kutafuta elimu. Lakini kilichotokea, baadhi ya wananchi, naomba nisisitize na ninaomba nitoe rai kwa viongozi wetu, linapojitokeza jambo tujipe muda mrefu wa kutafakari, tusiendeshwe na misukumo. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, yako mambo mengi sana yataibuka. Tunaweza tukafikiri tunaowasikiliza ni wenzetu wanaotutakia maendeleo, kumbe hawa si wenzetu, wanataka kukwamisha serikali ya Dr. Samia kufikia malengo ya kupelekea elimu wa Tanzania. Mimi sisemi kwamba Mheshimiwa Waziri amekosea, inawezekana naye ana vyanzo vyake, lakini kama tungejipa muda wa kutosha wa kukaa chini, shule, uamuzi wa kujenga shule ni matokeo ya baraza la madiwani, ni matokeo ya kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu.
Lakini ni ushauri ambao wananchi wenyewe walio wengi, mimi sisemi baadhi ya wananchi, ndio tunasema demokrasia, wengi wape lakini wachache wasikilizwe. Lakini walio wengi walitaka tuwe na elimu, mtoto wa maskini akasome. Lakini jambo lile mimi kama meya na wenzangu pia tunasema limechukuliwa kijazba na limepata taswira ya kisiasa. Ni orodha ya wachangiaji waliokuwa wamesimama kama vinara wa kupinga shule ile isijengwe na wakafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Waziri, wanatoka upande mwingine ambao hautakii mema Chama cha Mapinduzi. Sasa nilisema kwamba tunazitaka mamlaka za juu zishauri. Zishauri kwa sababu tungekuwa hatujaanza kujenga shule, swala hilo mimi ningesema tukatafute eneo jingine. Lakini kuna busara inatakiwa itumike. Sisi tumeshaingiza fedha pale. Ipo kazi kubwa imeshafanyika. Mobilization ya mkandarasi imefanyika. Kwenye eneo la site kuna nondo. Na hata baada ya Mheshimiwa Waziri kusema hivi, watu walikwenda wengine wakavamia wakaiba nondo. Jambo hilo limefanyika pale. Kwa hiyo unaweza kaona sisi tukafikiri tunawatetea wananchi, kumbe tunawashabikia watu wana malengo yaliyojificha nyuma ya kusema tunataka uwanja wa mpira. Na sisi tulisema, tulikubali kwamba pale ijengwe shule kwa sababu eneo la jirani pale kanisani kuna uwanja wa mpira, lakini uwanja ule haumilikiwi na manispaa. Uwanja ule ni wa kanisa. Hatuwezi kwenda kujenga sisi shule yetu pale kanisani, lakini kanisa linawaruhusu wananchi wowote kwenda pale kutumia ule uwanja kwa ajili ya shughuli za michezo. Kwa hiyo tulikubali kwa sababu tulijua kiwanja mbadala cha michezo kipo ambacho kingeendelea kutumiwa na wananchi wa eneo lile. Sasa tumetumia gharama sisi. Hizi gharama ndizo ambazo mimi zinanisononesha. Ndizo ambazo naona zitaniletea hoja ya CAG. Manake natakiwa nikafukie msingi. Twende tukaondoe shule pale. Watoto wa maskini wanasikitika. Lakini mimi kuondoa shule pale naona kama naenda kumuondoa Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Wazo. Kwa sababu wananchi wao wenyewe wamesema tunataka shule na wakasema jina la shule yetu tunataka iitwe Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niliona hii ni shule ya kwanza ndani ya manispaa ya Kinondoni ambayo inakwenda kuenzi kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mradi mmoja wa shule ya kisasa tunakwenda kuijenga kwa kuipa jina lake. Kwa hiyo kusema shule ile isijengwe ni kama naenda kuwapa nguvu watu kusema hapa hatutaki kumuona Dr. Samia, jambo ambalo mimi bado linanipa shida, silali usingizi vizuri mpaka sasa hivi. Kwa nini pia? Mpaka sasa kwenye bajeti iliyopita, waheshimiwa madiwani, mbali ya hizi milioni 433 za Dr. Samia, sisi Kinondoni tumekuwa na utaratibu kwamba mkubwa anapokushika mkono na wewe unajipapasa kutafuta cha kwako kuongezea katika kile cha mkubwa. Kwenye bajeti yetu ambayo imeanza kutekelezwa Julai, tumeongezea fedha katika ujenzi wa shule ile kwenye bajeti yetu jumla shilingi milioni 539 na laki 5. Maana yake sasa kwa tathmini ya injinia ni kwamba jumla shule ile inakwenda kugharimu jumla shilingi milioni 973,199. Kazi iliyokwisha fanyika mpaka sasa hivi kwa tathmini ya injinia, zege lililomwagwa, msingi uliochimbwa na kazi nyingine zilizofanyika zimeshagharimu jumla shilingi milioni 60. Kwa hiyo tukisema shule isijengwe, ina maana nimeshapoteza milioni 60 ambazo kwa takwimu za kiserikali ni jumla ya madarasa mangapi? Madarasa matatu. Kwa hiyo nimeona niliseme hili ndugu zangu, kutoa wito kwa serikali, tukae chini tutafakari jambo hili. Hakuna maendeleo yanayokuja yakaungwa mkono 100%. Hata pale Mwenge tulipojenga uwanja wa KMC Complex, tulipoanza wako waliotupiga mawe tusijenge, lakini leo uwanja umekamilika, wanashangilia. Hata tulipokuwa tunajenga stendi ya mabasi pale Mwenge, stendi ya mfano Afrika Mashariki na Kati, wapo waliotupinga na wengine wakaenda mahakamani tusifanye kitu kile pale. Tulikaa imara tukasema hapana, maendeleo kwanza. Leo stendi imekamilika na inakwenda kuleta tija kwa Watanzania wote. Hata Mheshimiwa Magufuli alipotaka kujenga barabara Morogoro Road, walijitokeza watu wakapinga, lakini leo barabara inachagiza uchumi na maendeleo ya taifa letu. Kweli si kweli? Kwa hiyo hakuna kinachoweza kufanyika katika taifa hili watu wakakiunga mkono, lazima watatokea watu wakikipinga. Watoto wanaotaka kwenda kusoma pale si watoto wa meya, si watoto wa mkurugenzi, ni watoto wa Watanzania.
Kwa hiyo tunaiomba serikali ikakae, itafakari, izungumze na Mheshimiwa Waziri. Leo shule ile ni ya TAMISEMI, lakini inawezekana kesho Damas Ndumbaro akahamia TAMISEMI akawa waziri wa TAMISEMI. Je, atakataa shule isijengwe? Kwa hiyo tujenge uwajibikaji wa pamoja. Nimwombe na Mheshimiwa Waziri arudi akae na mwenzake wa TAMISEMI, wakae na waziri wa elimu, tuangalie elimu kwanza. Ndugu zangu, elimu ndio chagizo la msingi la maendeleo ya taifa. Sisi kama halmashauri tutaendelea kuwaunga mkono waliokuwa wanacheza pale, wakacheze kwenye uwanja wa jirani wa kanisani ambao uko pale jirani, na tutakwenda kama ni swala la kuuboresha ule uwanja, sisi tutauboresha, lakini eneo lile litumike kwa ajili ya shule ya msingi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nina hakika mmenisikia na mamlaka zitakuwa zimenisikia na nia yangu nzuri. Tusilete mtafaruku kwenye jambo hili, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, tusije tukavutana tukatengeneza siasa ambazo hazileti tija na maendeleo katika taifa letu.
Ndugu Leonard Tungarasa Manyama ni diwani wa kata ya Wazo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa kweli niungane na niunge mkono hoja na wasilisho na tamko la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni alilolitoa mstahiki meya Mheshimiwa Songoro Mnyonge kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye mkutano wetu wa robo ya nne juu ya msimamo na ombi letu kama halmashauri kwa serikali kuruhusu na kuridhia ujenzi wa shule ya msingi pale kwenye uwanja maarufu uwanja wa Panga ndani ya mtaa wa Wazo, kata ya Wazo uweze kuendelea. Kwa kweli wananchi walio wengi wamekuwa wakinitafuta na wamesikitika sana na baadhi ya watu waliojitokeza kwa maslahi yao binafsi na kwa chuki zao binafsi na milengo yao ya kisiasa kupinga mradi ule. Mradi ule wa ujenzi wa shule ya msingi ni mradi wa kisasa na ndio mradi mkubwa ambao nasema na wa kwanza kwenye sekta ya elimu kutekelezwa ndani ya kata yangu ya Wazo. Wananchi wa kata ya Wazo ni wengi zaidi ya 153,000, lakini ule mtaa wa Wazo una wakazi zaidi ya 33,000. Hauna shule yoyote ya msingi wala ya sekondari. Watoto wamekuwa wanatembea kwenda Kunduchi kufuata elimu, wanatembea umbali mrefu sana, na wengine ndugu zangu wamekuwa wanavuka barabara ya Bagamoyo, wanapata ajali, wanagongwa. Kwa hiyo kimekuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa mtaa wa Wazo kupata shule. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu, ametupa fedha. Na kwa kweli wananchi walio wengi wameniomba, Mheshimiwa Diwani, tunaomba kwa namna yoyote inavyowezekana serikali iridhie, mwafaka upatikane, ujenzi wa shule uendelee. Na ni kwa sababu viwanja vya michezo vipo, tuna uwanja maarufu wa Mkanada unatumika, lakini pia tuna viwanja wanatumia pia kwa ajili ya michezo maeneo ya Chatembo, tuna viwanja maeneo ya Kisanga, lakini pia hata eneo pale jirani kuna kiwanja cha kanisa. Kwa hiyo hoja ya viwanja kwa kweli ya kusema kwamba tukijenga pale watu wanakosa maeneo ya michezo si kweli. Na jambo hili nilimweleza Mheshimiwa Waziri ya kwamba yako maeneo mbadala kwa ajili ya viwanja, lakini shule pale ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niombe serikali tuingilie kati jambo hili kwa pamoja kama serikali, turuhusu ule ujenzi uendelee, halafu na jitihada zingine za kupata hata eneo jirani kwa ajili ya michezo zinaweza zikaendelea, lakini ujenzi wa shule ni muhimu. Wananchi wengi wamekuwa wakinipigia kama diwani na wanahitaji shule iweze kuendelea kujengwa kwenye mtaa wa Wazo.
Naitwa Michael Urio, ni diwani wa Kunduchi. Kwanza mimi niseme nimesikitishwa sana na hili ambalo lilotokea katika kata ya jirani ya Wazo, eneo la Tegeta. Nimesikitishwa sana na hiyo hali. Lakini mimi nitoe wito tu kwa viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Waziri kutoka Wizara ya Michezo, lakini na viongozi wetu wa serikali ya juu. Kwanza watambue ujenzi wa shule unakuwa unasaidia kitu kimoja. Kwenye shule yote lazima kuwe na uwanja wa mchezo. Na naamini kwenye ujenzi huu wa shule, kupitia shule pia tulikuwa tuna nafasi ya kuendeleza michezo kupitia shule. Lakini tusiangalie tu michezo pande moja. Shule inakwenda kutoa vipawa tofauti. Shule itatoa wanamichezo, shule itatoa madaktari, shule itatoa wanasheria, shule itatoa watu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo mimi sikuona sababu au sioni sababu ya sisi tukasema shule iondoke, ibaki kiwanja cha mchezo, angali jirani kuna kiwanja mbadala ambacho kinaweza kikatumika na wananchi. Kwa mimi nafikiri ni busara, lakini pia Busara hii sio kwa viongozi tu, hata kwa wananchi, pamoja na tofauti tulizonazo za kisiasa, ni vyema kwenye swala la maendeleo tukaweka tofauti zetu za kiitikadi, za kisiasa, tukaziweka pembeni, tukaangalia swala la maendeleo. Inapokwenda kujengwa shule ile, atasoma mtoto wa CUF, atasoma mtoto wa ACT, atasoma mtoto wa CCM, atasoma ambaye haamini kwenye chama chochote, watasoma Watanzania. Kwa mimi nafikiri busara itumike shule ile pale kuepusha gharama ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini pia kuepusha usumbufu ambao wananchi wanaupata, hasa watoto wanaovuka barabara kutoka sehemu moja kwenda upande wa pili kwa ajili ya kufuata huduma ya shule.